Kutoka Ikulu hapa Dar es Salaam nipo na waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Ummy, kwenye wizara mpya ulikuwa afya, ukaenda ofisi ya makamu wa rais, sasa upo TAMISEMI ambako halmashauri nyingi zinaonekana kuna mchwa wanaotafuna fedha za umma. Umejipanga vipi kwenda kukabiliana na watumishi wa halmashauri na kuhakikisha fedha za umma zinafanya kazi iliyokusudiwa?
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, na kubwa ambalo tutapenda kulifanyia kazi na ni lile ambalo kama umelisema la kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinakusanya mapato ya kutosha, lakini mapato yale yanaenda kutumika kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. TAMISEMI ndipo walipo Watanzania wanyonge, kwa sababu tunafanya kazi kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya halmashauri, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo ni kweli tunakiri upo upotevu wa mapato ya serikali katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hili tunaenda kuangalia mifumo ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia tunaenda kuimarisha sekretarieti za mikoa. Wasitegemee atoke waziri Dodoma aende kwenye wilaya au mkoa au halmashauri. Kwa hiyo mimi nitakula sambamba na sekretarieti za mikoa na ndizo nitaziwajibisha ili kuhakikisha kwamba zinatimiza wajibu wao katika kuwasimamia watendaji wa halmashauri na pamoja na watendaji wengine. Lakini jambo la pili, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, fedha nyingi za serikali pia zinapelekwa TAMISEMI kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tukiangalia bajeti hii inayokuja tunazungumzia zaidi ya trilioni 2 ambazo zinakwenda kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tutahakikisha fedha za miradi zinazopelekwa na serikali kuu katika halmashauri zetu mbalimbali zinatumika kwa matumizi sahihi, lakini yenye tija na ambayo yanalingana na kazi iliyofanyika. Kwa hiyo kubwa ni kwenda kuimarisha mifumo, kwenda kuimarisha utendaji wa sekretarieti za mikoa, na jingine kubwa ni kwenda kuhakikisha tunawahimiza na kuwataka wakuu wa mikoa watimize wajibu wao. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, haipendezi mwananchi analalamika kila siku wakati mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa upo. Kwa hiyo ni lazima tutawapima na kuja na vigezo KPI. Kila mtu lazima ahakikishe anatekeleza na kutimiza wajibu wao. Nataka nikiri kazi imefanyika, lakini tunataka kuongeza spidi zaidi ya pale palipofanyika.
Asante.
Itumikie nchi yako Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania, kazi inaendelea.